Nimekuwa nafundisha. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangalia onyo la Yesu katika kitabu cha Ufunuo, wakati Yohana analiandikia kanisa, makanisa haya saba katika Ufunuo ile sura ya pili ambayo tulianza kusoma pale, lakini tuliona onyo hili linahusika na upotevu wa upendo ndani ya kanisa, kwamba onyo hili linatufundisha kuwa kuyajua mafundisho sahihi, kutii baadhi ya maagizo na kufanya ibada kanisani havitoshelezi. Tukasema zaidi ya yote, kanisa ni lazima liwe na upendo utokao moyoni, upendo unaotoka moyoni kwa ajili ya Mungu, upendo unaokusukuma kumwabudu Mungu, upendo unaokusukuma kumpenda Mungu, upendo unaokusukuma kujitoa kwake. Kwa hiyo Yesu anahitaji upendo, na upendo ulipokosa katika kanisa la Efeso, Yesu anatoa onyo. Upendo wa kweli kwa Mkristo hujionyesha katika moyo wa kujitoa kwa Yesu na kumpenda yeye aliyekuumba. Tukasema kuishi maisha safi na kuipenda kweli. Tuliangalia Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 6 hadi 7. Upendo unakusukuma uipende kweli. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo haufurahii uongo. Upendo haufurahii mabaya. Upendo unafurahia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha safi. Maandiko utasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 6 hadi 7. Utaona tabia ya upendo katika eneo hilo. Lakini pia utaangalia Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 39. Mathayo 22 mstari wa 37 na 39. Yohana 15, Yohana 21 mstari wa 15. Yesu Kristo ameahidi kukiondoa kinara chako baada ya kukosekana upendo anaohitaji kuona ndani ya kanisa. Kwa hiyo ile Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 utaona Yesu anatangaza kuondoa kinara ndani ya kanisa la Efeso. Na nilisema Yesu anaponena kwamba kuondoa kinara, nilisema maneno haya yanatuhusu sisi leo, mimi na wewe. Anapotazama ndani ya kanisa akakuta hakuna upendo, anaona kanisa hilo halifai, anatangaza kuondoa kinara. Kanisa saba na vile vinara saba. Manake kanisa ndiyo kinara, kanisa ndilo kinara. Anaopongea kwa kanisa kuondoa kinara, manake kanisa linapokosa upendo, Yesu aoni sababu ya kanisa kuwepo. Mwamini anapokosa upendo, Yesu aoni sababu kuwepo. Kanisa la Efeso lilipopoteza upendo, Mungu hakuona sababu ya kuendelea kuwa nalo, isipokuwa dawa ya kulisaidia lile kanisa ni kwamba likumbuke ni mahali gani lilikopotezea upendo. Jumapili nilieleza nikasema hata kwenye ndoa, ndoa inapokuwa inaanza huwa inaanza na moto, inaanza na upendo, lakini kwa kadiri ambavyo tunaendelea huona ndoa zinachakaa, watu wanachukiana, watu wanaanza kunenena mabaya, watu wanaanza kutengana. Sasa upendo ukishaondoka ndani ya kanisa, manake Mungu kanisa anaachana nalo. Upendo ni agizo, na lazima kanisa la Efeso litakiwa kutambua ni wapi. Anasema lakini usipofanya hivyo naja kwako na kukiondoa kinara. Manake anataka hilo kanisa liondoe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Yesu Kristo atalikataa kusanyiko lolote au kanisa na kuliondoa kutoka kwenye ufalme wake kama alitatubu baada ya kupungukiwa na upendo na utii kwa Bwana wake Yesu Kristo.
Aliagiza Yesu. Kanisa la Waefeso litakiwa liwe na ushuhuda kwa ajili ya Yesu. Ushuhuda wa Kristo ulitakiwa kuwemo ndani ya kanisa. Lakini kama lingekosa kutimiza wajibu wake na kudharau maonyo yake, Mungu angeondoa kinara cha taa kwa njia ya kufikisha kanisa hilo katika mwisho wake. Hivi unajua, tunapokuwa tunaongea kinara, kinara ni kama unavyoona taa hizi. Kama unavyoona taa. Taa uliona wakati hapa umeme ulikatika, tulihaa. Kwa sababu kila kitu kimefanya nini? Katibu aliyekuwa anatangaza matangazo ni kwamba tulikuwa tumsikii vizuri. Lakini wapiga muziki, muziki ulikuwa upo tena. Sasa kinara manake kiliashiria kuwaka. Wala ambao tunaangalia Biblia, ukisoma Mathayo sura ya 5 ule mstari wa ngapi, wa 14 mpaka 15, Yesu anaongea habari ya chumvi na nuru. Kanisa ni nuru. Kanisa linatakiwa kuwaka. Kanisa litakiwi kuwa giza. Na kanisa linapowaka, hata jamii iliyo gizani inaona. Unaweza ukashuhudia. Unajua wakati mwingine namwogopa Mungu kwamba anaweza akaongea na mtu ambaye yuko nyumbani. Makanisa ni mangapi? Na ndio maana ninawaeleza Nyansaka, kama mtu anakwambia ametoka Kisesa, ametoka Buhongwa, ametoka Nyamanoro, akaja kusali mahali hapa, amepita makanisa mangapi? Mheshimu mtu huyo, aliyemleta ni Mungu. Mtu anasema nimekuja kuokoka, maanake amekuja kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa halipaswi kuwa giza. Kanisa halipaswi kukosa upendo. Maana tunapokosa upendo, hata wenye dhambi hatutawahubiri, wenye dhambi hatutawashuhudia. Na Yesu ametuweka tushuhudie watu waokoke waje kwake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kanisa la Efeso linaonekana lilikosa upendo. Na unajua, ngoja nikwambie, wewe ukiona baba na mama nyumbani upendo umekosekana, kama wewe ni mwanandoa uko hapa, unaona mume wako upendo umekosekana, maanake kuna mahali pengine upendo umehamia, si ndio? Ukweli si ndio? Hebu tikisa kichwa, sema nini? Kama una mke wako, hebu mbonyeze, muulize, vipi? Bado unauona upendo kwangu? Uulize basi. Na ndio maana napendaga wanandoa mkae pamoja. Kama huoni upendo kwa baba, kuna mahali umehamia. Kanisa la Waefeso lina sifa ya kwanza kuabudu miungu. Sema amina. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10. Biblia inasema, au amjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Unasikia? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Paulo anaandika watu wanaopenda matendo kama hayo hawataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Wanaopenda uasherati, wanaopenda ulevi, anasema kunywa kidogo usilewe, wanaopenda uzinzi, wanaopenda vitendo vya ulawiti, uchafu wa jinsi yoyote huo, Biblia inasema hawataona ufalme wa Mungu. Wala wanyang'anyi. Usimnyang'anye mtu kitu ambacho ni mali yake. Usimnyang'anye mtu kitu ambacho ni haki yake. Usimdhulumu mtu uliokoka. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa linapaswa kujua kuwa Mungu anayachukia mafundisho potofu yasemayo kuwa tunaweza kuwa tumeokoka au tumeokolewa, wakati huo tukaishi kwenye maisha Ya upotovu wa maadili, tukafanya dhambi. Niliwahi kuona mhubiri mmoja anahubiri, anasema tunapookoka, naomba uniangalie, anasema tunapookoka na imani ipo, tunaokoka huku chini. Unaelewa? Tunaokoka chini, yaani kuanzia kichwani mpaka kwenye anaeleza kwenye kifua, huku kwenda chini hatuokoke. Uwe kama ulivyo, usiige kuwa kama dunia ilivyo, usiige tabia za kwenye mitandao, usiige maneno unayoona watu wanaongea, lugha wanazoziongea hazijengi bali zinakubomoa. Usiige maisha ya juu ambayo yanaweza karibu ndoa yako, ambayo yanaweza karibu ujana wako, ambayo yanaweza karibu binti wako, kwa sababu umeona watu wanavyoishi. Ishi kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Achana na fashion zisizojulikana, zisizo na maana. Kaa kwenye standard yako ambayo Mungu anapenda. Namba mbili.